Tuendelee kuwaomba waheshimiwa madiwani, mbali na kuendelea kuwapongeza, tuendelee kuhamasisha wananchi kujitolea katika jitihada za kuleta maendeleo. Lakini pia tulishatoa azimio la bunge la baraza kwamba tuhakikishe tunakuwa na benki ya tofali 200,000 mpaka 300,000. Naendelea kukuomba Mheshimiwa Mwenyekiti kwa unyenyekevu na waheshimiwa madiwani, tunataka kumaliza ombwe na ugonjwa wa kutokamilisha miradi. Tuendelee kuhamasisha wananchi kujitolea, nguvu za wananchi kama benki ya matofali, mchanga, kokoto, mawe, ili fedha inayokuja iweze kumaliza na tubaki na salio la kufanya mambo mengine.
Napenda niweke mkazo au nisisitize yafuatayo. Jambo la kwanza ni katika uwajibikaji, linawalenga wakuu wa idara pamoja na vitengo. Baada ya kuonesha kuna baadhi ya idara zimelegalega, na juzi tulikuwa na ziara ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, tuliokuwepo tuliona. Tunaomba wakuu wa idara muamke mfanye kazi. DMO wa madio na wakuu wote wa idara mlioko hapa mfanye kazi, idara zilizopo hapa mfanye kazi, kwa sababu sasa tunaaibika. Hamtembelei katika maeneo yenu ya kazi, tunafika na viongozi pale, hamna majibu hata ya kujibu. Mnapaswa muwe na majibu ya kujibu katika maeneo yenu ya kazi. Nikisema maeneo ya kazi, nafikiri mnafahamu. Lakini masuala ya uwajibikaji hata kwa madiwani wetu, tunao wajibu wa kuwajibika hasa katika halmashauri yetu. Tunayo miradi yetu kule, tunazo shughuli nyingi za serikali ambazo zinazoendelea katika maeneo yenu. Tunaomba muwajibike. Tusiwaachie watendaji wa kata peke yao na watendaji wa mitaa peke yao. Nyie ni watu muhimu sana, tunawategemea kule. Nashukuru baadhi ya madiwani tumekuwa tukishirikiana vizuri sana katika masuala haya yanayoyaongelea.
Lakini niwaagize madiwani, kazi yenu kubwa ni kuhakikisha fedha zote zinazotafutwa kwa ajili ya maendeleo yetu tunazisimamia ipasavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekuwa na sintofahamu kwa baadhi ya madiwani wangu, lakini leo nitumie baraza hii kulisema, sitaki kusikia mradi unatekelezwa kwenye kata yako, diwani wa kata unasema wewe hujashirikishwa. Nitumie baraza hii kusema sitaki kusikia. Ni wajibu wako uwe umeshirikishwa, usiwe hujashirikishwa, kujua ni kiasi gani cha fedha kilichopo kwenye kata yako kilichokuja kwa ajili ya mradi gani na mtekelezaji wa mradi huo ni nani. Kwa sababu kumekuwa na ujenzi mwingi na maeneo mengi sasa hivi, kwa mfano kama ujenzi wa madarasa, wanaohusika sana ni wakuu wa shule. Lakini ipo miradi mingine inahusisha wanaoita sio ni afisa nini sijajua vizuri, maafisa mashuhuri sijui, afisa mashuhuri sijui ni wakina nani, mimi sijajua. Kwa hiyo madiwani, ni wajibu wenu kufuatilia miradi hiyo, kuhakikisha miradi hiyo inakamilika.
Kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kwa baraza lako tukufu kumpongeza kwa dhati kabisa mama yetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa.
Lakini ndugu zangu, tulikuwa na tamko la kauli moja la baraza la madiwani. Baraza la madiwani kwa kauli moja tumetamka kumpongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kazi nzuri anayoifanya hasa kutuletea fedha nyingi za miradi kwenye halmashauri yetu ya manispaa Sumbawanga mjini. Kwa kweli mkurugenzi, tunaomba kauli hiyo na shukrani hizo na pongezi zimfikie rais wetu kokote huko aliko. Ndugu.